Kufuatia kitendo cha wasanii wawili wa Tanzania AY pamoja na MwanaFA kuipeleka au kuiburuza kampuni ya Tigo mahakamani na kuidai shilingi bilioni 2.2 kwa kosa la kupiga ringtone za nyimbo zao na bila kuwalipa. Basi wasanii hao wameweza kukosa madili ya kushiriki matamasha mbalimbali yanayoandaliwa na Tigo. MwanaFA katika ukurasa wake wa Twitter anaandika anasema, unapogundua sio tu huruhusiwi kuperform bali hata kwenda kuangalia burudani kwenye tamasha lolote linalohusisha ile kampuni, akimtagi AY akimaanisha kampuni ya Tigo. Na baadaye tena akaposti ujumbe mwingine tena akasema, kwa hiyo haturuhusiwi mpaka tusamehe bilioni 2.2 taslimu fedha za Kitanzania, bro tumekwisha. AY yeye akamjibu akamwambia akasema, bado kutukataza kuangalia tamasha walilofadhili mpaka kwenye TV. Basi kuendelea kupata habari zingine zinazo trendi kubwa zinazohusu wasanii, siasa na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe.